Nitakwenda kuweka utangulizi asubuhi ya leo, alafu Mungu atatupa neema mchana tuone namna gani tutaweza kuingia ndani na kila mtu anayeishi anaishi kwa sababu anamsikiliza mtu fulani, yani mtu anamsikiliza mtu kama anasikiliza kitu fulani. Kwa hiyo na sisi kama watumishi wa Mungu, kuishi kwetu, kutumika kwetu, kutenda kwetu, kuenenda kwetu, kusema kwetu, ili niweze kusema lazima niwe nilisikiliza, na niliposikiliza ikapata makao ndani yangu, ndiposa naweza kusema. Kwa maana anasema kwenye Yakobo ile 1:22, tuwe watendaji wa neno. Nitakuwaje mtendaji wa neno nisipolisikia hilo neno? Kwa hiyo natakiwa kulisikia hilo neno kwanza, ndipo hilo neno sasa mimi niweze kulifanyia kazi. Nisipolisikia sina cha kutendea kazi. Maisha yangu naishi, lazima niwe na kitu ama mahali nimesikiliza. Naishi kwa sababu kuna kitu nilikisikia. Maisha yangu leo kibinadamu, sasa nasema maisha yangu leo yanatokana na mafunzo niliyofundishwa, nikaelekezwa, nikaagizwa na mama yangu. Maana mtu wa kwanza kusema na mimi alikuwa ni mama yangu nikiwa mtoto. So kuna watu ambao maisha yao ya baadaye yani hivi sasa watu wameshakuwa yako kama yalivyo kwa sababu kuna kitu walisikia kwa mzazi. Darasani tulijifunza kuhusu kuna jamii inaitwa Warekabi. Wale Warekabi walisikia taarifa kutoka kwa baba yao, na ile taarifa iliwapa wao kuishi tokea karne hizo mpaka leo. Kwa hiyo tunaona kwamba hata makabila, tunasema habari ya mila, desturi, mifumo ya kuendesha maisha ya kiukoo, mpaka sisi tunasema ndio kabila, sisi ndio nini. Kuna kitu watu walisikia, kuna kitu mtu alisikia, na kile alichokisikia ndio kimedumu mpaka leo. Ndio nasikia kabila fulani mila yao ni hii, ama familia fulani wana mwelekeo wa maisha haya, kwa sababu kuna kitu kilisikilizwa mahali. Watoto wa fulani wako vizuri sana, kuna kitu walisikia. Watoto wa fulani hawana adabu kama nini, kuna kitu walisikia ndio kikawafanya wao hivyo. Hakuna kitu kinaumbika ndani ya mtu unless amesikia. Amesikia, kwa hiyo ndio inaanza kutekelezeka ndani yake. Kija akiona, ana refer back katika kile alichokisikia. Akigusa bado ana refer back katika kile alichokisikia. Akienda ana refer back katika kile alichokisikia. Kwa hiyo kusikia, mimi nasikia kutoka kwa nani? Niko kama nilivyo leo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu nilimsikia akisema. Sasa sisi kama kanisa, kama watu tuliookoka, kama watumishi wa Mungu, tunatakiwa kuishi ama tunaishi kwa sababu tulisikia pia. Kuna kitu tulisikia, ndio maana kwanza tukaitwa watu waliookoka. Utambulisho wetu unatokana na kile ambacho tulikisikia. Utambulisho wetu unatokana na kile ambacho tulikisikia. Anasema Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9, mstari wa 8. Ngoja nianze mstari wa 5. Anasema kwa maana Musa Aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Musa mpaka akasema kuna mahali alisikia. Kwa kile alichokuwa anapeleka kwa taifa la Israeli, yeye alikisikia, akawasikizisha sasa na wale wakatakiwa kufanya hivyo kwa sababu walisikia. Kama Musa asingesema kwa taifa la Israeli, wale watu wasingekuwa wamesikia. Kwa hiyo wasingekuwa wametakiwa kufanya, kwa sababu hakuna kitu wamesikia ama walichotakiwa kusikia. Mstari wa 6 anasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako. Yaani kuna vitu utapishana navyo hapa katikati vya kumleta Kristo juu, vya kumshusha Kristo chini, lakini swali linakuja, hilo neno ambalo nilisikia mara ya kwanza liko karibu na wewe, liko karibu na mimi. Nilisikia kutoka kwa nani mpaka nikawa mimi utambulisho wangu ukaitwa kwamba mimi nimeokoka? Na nilisikia kutoka kwa nani mpaka utambulisho wangu ukanitambulisha mimi ni mtumishi? Kwa hiyo anasema neno, anasema ni nani? Anasema lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa nitamkirije Yesu kwa kinywa changu ya kuwa ni Bwana kama mimi sijasikia kwamba yeye ni Bwana? Unaona? Lazima niwe nimesikia ndio naweza nikasema. Nasemaje kitu ambacho mimi sikijui, sijakisikia? Kile ambacho sijakisikia siwezi kukitambua hata maana yake, hata ndio nikisema ndio nijue nakisemaje. Kwa hiyo kile ambacho ninakitambua hata nikiseme, manake ninakijua maana yake kwa sababu nimekisikia. Hii ndio inayopelekea kwamba tunaambiwa siku ile ya mwisho hatutakuwa na udhuru. Hakuna mtu anaweza akasimama mbele za Mungu akasema mimi sikusikia. Si kweli. Sasa nataka tusafiri, tuhame mahali ambapo tulikokaa na kuzoelea, tusogee mbele kidogo ili tuweze kuona kwamba mimi nikoje, alafu ninavyoishi naishi kwa kuhusu nani niliyemsikia. Maisha yangu yanaakisi usikivu gani niliokuwa nao wakati fulani nikisikiliza. Nimekuja kugundua kwamba tunamsikiliza shetani na tunaishi kwa kumsikiliza shetani bila sisi kujitambua. Imeniogopesha sana, tena sana, tena sana, mpaka nikasema sasa mimi nasema mbinguni ni mbali, lakini wacha na mimi mwenyewe sasa nijue mbinguni ni mbali kwa namna fulani, kwa sababu nafika mahali naona kama vile sielewi. Mimi sielewi. Mtanisikia kila siku nikisema hivyo sielewi, kwa sababu na mimi pia bado najifunza. Neno niko nalo mimi karibu katika kinywa changu na katika moyo wangu, ambapo neno hilo ni lile neno la imani ambalo hawa sasa wanaambiwa na hawa ambao wanasema mbona hilo neno sisi tunalihubiri na tumelihubiri, sasa ugumu uko wapi? Mbona kutekeleza haitekelezeki? Haitekelezeki kwa sababu kuna kitu watu walishasikia, na kile ambacho washasikia ndicho wanachokitekeleza. Na katika kukitekeleza, naomba nyinyi mliokaa hapo nyuma mtoke hapo nyuma, hivyo viti vya hapo nyuma ni vya wamama wenye watoto.
Usiwabane. Hivyo vitu vya nyuma naomba Salome nilishakwambiaga hicho ukisimamia. Basi wepo mtu anakaa pale kwenye wakati wa ibada, ni viti vya wazazi wenye watoto. Wapeni uhuru wao. Kama ndani kuna kushinda kukaa, tutaweka viti pale nje. Tutakuwa tunakaa pale nje. Kwa sababu nimeona watu wanaogopa kukaa huku. Huwezi kuja wewe viti mbele vina watu, havina watu, alafu wewe unakaa kiti cha kule nyuma, maana yake ukienda mahali, kwa mfano umealikwa kwenye tamasha, utakaa kule nyuma kabisa. Si unataka kumwangalia yule anayeimba. Kwa nini kanisani mtu anakaa kule nyuma? Waekee viti pale nje. Yule ambaye anaona huku ndani anataka kukaa, atakaa kule nje. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kanuni hata muhitaji ndio anasema kwamba kuna nini ambacho kanuni ni kwamba wewe huwezi kukaa kule nyuma wakati mbele hakuna mtu. Ili yule atakaye kuja aende akakae wapi? Aone kanisa limejaa. Na wakati mbele hakuna mtu. Kanuni ni kwamba unakaa huku mbele ndipo wanaokuja wakae nyuma wasisumbue walio mbele wanaosikiliza. Hizo ndio kanuni namna zifahamu. Kwa hatuwezi kupangwa kama watoto wadogo kila siku. Hapana. Naomba ieleweke hivi. Unakuja unasogea mbele ili anayekuja nyuma yako apate pa kukaa kwa utulivu kule nyuma, asikusumbue wewe ambaye unayesikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ila viti vile vya nyuma tuliviweka kwa ajili ya wazazi waweze kukaa na watoto wao, mara wanawalaza chini, mara sio wanafanya nini, wapewe uhuru wao huko wakae huko. Amen. Kwa hiyo neno ni hili ambalo wanasema hawa tulihubirilo, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Sasa ndio swali, ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana, unamkiri ukiwa umesikia nini? Kwa maana si lazima usikie. Mimi siwezi kwenda kukiri kitu ambacho sikijui. Hata ukija ukiniambia uwezi nieleze kwanza, maana kuna kitu lazima nikisikie ndio nikujibu hicho unachotaka mimi nikielezee, maana usinitege. Naweza kukuja umekuja kwangu mimi nina ndugu yangu ana tabia hii. Ana jambo lake anataka kusema, alafu akija kwako anaanza kukuuliza swali la mtego. Ili sasa wewe usijue anataka nini, alafu wewe ujibu au ameshakukamata. Mpaka nilipogundua kwa akija na swali lake la mtego namwambia wewe sema unachotaka. Eleza kwanza moja kwa moja, wacha kuuliza maswali ya mtego. Mpaka kisha kawa amelizoea. Kwa hiyo sasa kawa akija anaeleza tu kwamba hiki na hiki na hiki nataka nini. Anakuja na maswali, ukijibu anakuuliza tena na kumbe ana mahali anaelekea, alafu ndo anakuja akishakukamata ndo sasa anakuambia shida yako kwa nini. Kwa hiyo huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi namkiri Kristo, namkiri kwa kitu, si lazima nihubiriwe kwanza. Ndio yeye anawaambia ni hilo neno tunalolihubiri, kwamba mtu anatafuta kitu ambacho hakipo ili aweze kufanya sawa na Mungu. Hicho kitu hakitaonekana na hakitakuwepo isipokuwa kile unachokisikia kila siku, ama kile tunachokisikia kila siku. Kile tunachokisikia kila siku ama kile ambacho kilisha neno ndicho ambacho kinatakiwa kitufanye sisi kukua, kwamba kilichonenwa jana kinanipa kuishi leo na kinachonenwa leo kinanipa kuishi kesho. Sasa kama hivyo vyote havinipi mimi kuishi, kuna kitu nakitafuta hakitakuwepo. By the time unakuja kuelewa nini kinaendelea, umemaliza kuishi na hujakiona, na kile ambacho ulitakiwa ndio ukifanyie kazi ulikisikia, lakini ukufanyia kazi. Unajua na mimi nasema nini? Ulikisikia lakini ukifanyia kazi. Kwa hiyo tukizungumza habari ya wokovu ama utumishi, ni mchakato wa hatua kwa hatua kila siku katika maisha yangu. Kuna mtu anafikiria anataka sijui afanyeje, labda niseme habari ya utumishi. Kuna mtu anataka, kwa mfano nimeambiwa mimi ni mtumishi, nimeshasikia nini utumishi wa Mungu. Nachotakiwa kuanza kufanyia kazi ni kutendea kazi. Kwa hiyo hatua zangu za ukuaji wangu wa kitumishi zitakuwa kulingana na kile ninachokifanyia kazi, kwa sababu nilichokisikia ndio nitakifanyia kazi, alafu nitasikia chengine nitafanyia kazi, nitasikia chengine nitafanyia kazi, ndio mwendo. Na kwenye wokovu pia hali kadhalika, nilisikia habari za Yesu Kristo nikatubu, nikakiri.
kwamba Kristo ni Bwana, nikatubu, nikaokoka. Sasa ninachoendelea kusikia ndio kinanipa mimi kuishi katika mwendo wangu. Sasa ukija ukiangalia tuna tatizo katika eneo hili. Ndio maana tunasema kwamba ni nani ninayemsikiliza, kwa sababu ni kama vile kanisa kuna mahali kwengine watu wanasikiliza kiasi cha kwamba kile wanachosikia kinachowataka wao kufanyia kazi hawakifanyii kazi, ila mtu anahangaika kutafuta kitu chengine akifanyie kazi. Sasa wokovu si mateso, jambo la kwanza la kufahamika. Wokovu si mateso. Wokovu tumetolewa kwenye mateso. Lakini sasa ukiangalia kwa hichi ninachokifundisha, wokovu umegeuka mateso. Kwa hiyo watu wanateseka ili waishi kwenye wokovu. Hakuna kitu kama hicho. Yesu alisema katika Mathayo ile 11 mstari ule wa 28, akasema hivi, Mathayo 11 mstari wa 28, akasema, kwanza tuanze 27, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo already hapo inaonyesha kuna kitu fulani ambacho mimi kimekuwa kikinisumbua kulingana ama maisha ambayo nilikuwa nikiishi yalibeba usumbufu kutokana na kitu nilichokisikia. Kwa hiyo kuna kitu nilisikia wakati huo kikanipa mimi mfumo wa maisha ambayo maisha yale yakaniingiza kwenye uharibifu, yaani kwenye aina fulani sasa ya mateso. Nimeishi hivyo, nimeishi hivyo, nimeishi hivyo. Sasa yeye anasema hapa, mimi nimekabidhiwa kila kitu, na kile ambacho nimekabidhiwa nafanyaje? Namfunulia yule nimpendaye, kwamba nikipenda sasa na kupenda kwake tutakuja kujifunza hapo mbele, tutaona hii anasema kwamba namfunulia. Ngoja nisome kama alivyosema, nisielezee tu. Anasema mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo yeye humfunulia yoyote ambaye mwana apenda kumfunulia, yaani kwamba yeye alisikia kwa baba yake. Na mstari huu anapenda sana kusoma kwenye Yohana sura ile ya 8 mstari wa 26. Alisikia kwa baba yake akasema, kile nilichosikia kwa baba yangu ndicho nikifanyacho. Akasema nilifundishwa, kile nilichofundishwa ndicho nikifanyacho. Alafu ndo akasema kile nilichokiona. Kwa hiyo kwanza alisikia. Katika kile alichokuwa anasikiliza kilikuwa kimebeba mafundisho ndani ya kumtaka yeye, yani mafundisho maanake maelekezo ya kumtaka yeye sasa aingie kazini, atendee kazi, ndipo aone matokeo ambayo sasa yatampa yeye kuishi katika matokeo hayo. Sasa yeye anasema nilisikia, nikafundishwa, nikaona. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kuniambia tena tofauti. Yaani hapo ndo amesimama. Ndio akawa ukimwambia hivi anasema jamani, simuamini sasa kazi zangu kama mimi hamtaki kuniamini, hiyo ni shida yenu, lakini aminini kile ninachokifanya, maana kimetokana na kile nilichokisikia. Na nilisikia kitu ambacho kilikuwa kinanipa mimi maelekezo, kilikuwa kinanifundisha, kinaniagiza nini cha kufanya. Na mimi katika kufanya ndipo niweze kuona. Kuona nini? Musa alipoambiwa habari za kujenga hema, alionyeshwa, alichukuliwa akaonyeshwa. Yaani alionyeshwa system ya mbinguni kikanuni, mazingira ya Mungu ya makazi yake. Kwa hiyo alipoonyeshwa, ndipo sasa wakati alichukuliwa mlimani, ndipo sasa akawa anaagiza kuelekeza kutokana na kile alichosikia. Alafu kile alichosikia kilibeba maelekezo, na yale maelekezo yalimpa kuona uhalisia wa kile kinachotakiwa kuwa baada ya kufanyiwa kazi, na kile kinachotakiwa kuwa. Ndiposa kila wakati Bwana alikuwa akizungumza naye, akisema naye habari ya hiyo hema, anamkumbusha kama nilivyosema, kama ulivyosikia, kama nilivyosema, yani kama ulivyosikia. Kwa maana yake mimi nimesema na umesikia. Kazi yako ni nini? Kutekeleza. Kwa hiyo anasema, anamweleza, alafu anamwambia kama hivyo nilivyokuonyesha, kama nilivyosema, kama ulivyosikia. Sasa tunaona kwamba Yesu naye anakuja vile vile, na yeye alitoka na ajenda ikiwa kamilifu, timilifu kutoka kwa baba yake, akiwa amesikia, amefundishwa, ameelekezwa nini. Na Yesu hakupita tu duniani akifanya vitu vyake. System ya utendaji wa ukombozi iliandaliwa. Kwa nini ilikuwa imeandaliwa? Kwa sababu iliandaliwa tangu mwanzo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilienda namna namna. Kwa hiyo Yesu alisikia kutokana na kile ambacho kiliandaliwa na yeye mwenye nacho ambaye ni baba yake. Kwa hiyo Yesu akatakiwa kutenda na kutekeleza kile ambacho alitakiwa kutenda. Sasa tunaona Yesu sasa yuko duniani katika kutekeleza kile ambacho alishakisikia. Nikisema hivyo niseme hivi, wakati nasikia habari za Yesu ndipo niokoke, nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Sikuwa kwenye ulimwengu huu wa wokovu. Si ulisikia wakati hujaokoka jamani, si ni kweli? Ni nani alihubiriwa wakati ashaokoka ndio aokoke? Sasa ule ni ulimwengu. Kama jinsi ambavyo Yesu aliposikia kwa baba yake alikuwa kwenye ulimwengu mwingine, lakini utekelezaji unatakiwa ufanyike katika ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao anakwenda kuuingia sasa, kuuishi. Na kila ulimwengu ambao mtu anakwenda kuingia unaonyesha ugumu wa utekelezaji kulingana na system inayoendesha. Wakati Musa akiambiwa kufanya hiyo kazi, alipoona aliona inawezekana. Tena aliona mandhari mazuri akaona lakini kazi ilikuwepo kwenye utekelezaji, na kuonyesha kwamba kazi ilikuwa ni ngumu kwenye utekelezaji, ilimlazimu yeye Mungu kuweka roho yake ndani ya baadhi ya watu kwa ajili ya zile kazi zenye ufundi stadi, kwa sababu kitu alichokuwa anakitaka alitaka kifanyike kama alivyokuwa amekitaka na kama alivyosema. Sasa kinafanyikaje? Musa anafanyaje hiyo sasa? System ya kule mbinguni, vitu ambavyo viko pale, yeye atawezaje kuvifanyia kazi? Sasa yeye Mungu hakuweka ile roho ya ufundi stadi kwa Musa, aliweka kwa yule atakayetekeleza. Unaona? Sasa akaweka kwake ili aweze kufanya. Kwa nini? Ni kwa sababu kazi hiyo ilikuwa inakuja kufanyika kwenye mazingira ambayo ni tofauti na mazingira ambayo huyu Musa alisikia na kuonea. Sasa inapofika kwenye utekelezaji, ugumu unatokea. Na Yesu hali kadhalika, wakati anasikia habari za kuja huko duniani, alikuwa mbinguni. Alikuwa mbinguni, alafu mbaya zaidi alikuwa hajauvaa mwili huu wa dhambi. Kwa hiyo katika muonekano wa namna ya kuja kukomboa ulimwengu ilikuwa rahisi na nyepesi kulingana na asili ya kule, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu hakiwezi kufanya. Kwa hiyo ukitembea kwenye asili hiyo unaona inawezekana, lakini alitakiwa sasa ausulubishe mwili wake kwake yeye baba yake ili aweze kuweza kufanya kama jinsi ambavyo wale kina Bezaleli walipewa roho ya Mungu ikae ndani yao kwa kusudi maalum, kazi ya ufundi stadi. Yale makorokoro ambayo yeye mwenyewe alikuwa anataka yafanyike kwa ustadi wake kama alivyotaka yeye. Kwa hiyo akafanya vile. Na kwa huku kwa Yesu tunaona Yesu akaja duniani sasa amevaa mwili wa dhambi. Kila alichokiona cha kwamba ukombozi kilionekana rahisi na chepesi kwa asili ya mbinguni. Kwa asili ya duniani ndio tunakutana na mateso sasa. Tunakutana na kukataliwa kwake. Anafika duniani, hatua ya kwanza tu watoto wanakufa zaidi ya 2000.
Wanauawa kwa sababu kuna mfalme amekuja. Mazingira yanakataa, hali inakataa, ile system ambayo imeachiliwa, ambaye yeye amesikia kitu anatakiwa kukitekeleza, lakini mahali anapotakiwa kukitekelezea mazingira hayakubaliani na hicho. Kwa hiyo athari za utekelezaji akaanza kuziona akiwa bado mtoto mchanga. Yaani ile kwanza ile kuzaliwa tu ikawa ni issue. Mazingira yakamkataa yeye kuonekana katika dunia hii, kakosekana mahali pa kuzaliwa. Hivi wewe ujiulize swali ndio unielewe mimi nasema nini hapa. Huyo Yusufu alikuwa hana watu wa kwao, walikuwa hawana makao mpaka akazaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Sasa msinitazame, simnijibu. Mnanitazama mpaka nawaogopa. Si mnaona? Si mnaona hapo? Kwani alikuwa hana watu? Yaani leo Maziku akalale barabarani stendi hapo kwa Matias, hana watu. Si unaona hiyo sasa? Lakini kwa nini? Kwa sababu mazingira yamemkataa, hali imemkataa katika kile alichotakiwa kukifanya. Hii ndo nataka niseme, ni kuifafanua hii, nielezee hivi. Unatumwa, nitoe mfano wangu. Nilitumwa Malawi kwenda kufanya kazi. Nilipokwenda kule Malawi, tulikuwa na mama mmoja, wala mimi sikuwa alikuwa tumjui. Tulipewa tu namba yake, tukawasiliana naye. Lakini yule mama hajaokoka. Kwa hiyo yule mama asingeweza kufanya chochote katika kile ambacho sisi, yani asingekuwa sehemu katika kile ambacho sisi tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo pale tulipata malazi tu na chakula hivyo. Sasa tunaingia kwenye mchakato wa kuanza kazi. Tunaenda wapi? Tunaanzia wapi? Mazingira yanakataa, hali inakataa. Kulikuwa na mambo mengi tu ambayo yalikuwa yanaonyesha mazingira na hali kukataa. Lakini sasa yule mwenye hicho ambaye alikusikizisha ndio mwezeshaji, kwa sababu wakati mazingira yanakataa, yeye anakuwa na wa kubeba, anamsimamisha mtu atakaye kubeba. Tukapata mama mmoja Malawi, ni mama mtu mzima kabisa na mume wake, na mume alikuwa mgonjwa mgonjwa. Wako huko kwenye ni yani kama vile tunasema Manzese. Kwa hapa tunasema kama Mataa Manzese, sasa hivi kumekuwa ni kuzuri. Sijui Tandale, yani mitaa ya namna hii. Mahali watu wanaokaa huko ni watu hali ya chini kabisa. Sasa ndio tukajulishwa kwake. Tunataka kusajili huduma. Sisi ni Watanzania, haturuhusiwi kusajili. Yule mama akatupokea. Twalala kwa yule yule, tumepata malazi tu, lakini nakuja kwenye kile tulichokisikia. Hatukwenda Malawi kwenda kupata nyumba ya kulala, tulienda Malawi kwa sababu kuna kitu tulikisikia, si ndio? Sasa kile nilichokisikia kile ndio kinafanya mazingira na hali inanikataa mimi. Kwa sasa ninapofika pale, unaweza ukapata mtu akakupa chakula, lakini asiwe na uwezo wa kusaidia katika hicho. Unaona? Na sisi tukapata malazi, tukapata chakula. Tukapata huyo mama sasa, tukaenda kwake. Alikuwa na shule ya watoto. Hiyo shule ya watoto wenyewe ni kama vile hapo tunapopikia hapo. Yaani ni kama nyumba imebomoka bomoka yani. Ameandika kabisa St. John's Nursery School. Akatusaidia.